Alikuwa akimuelewesha kwamba kuna nafasi mbili ilitakiwa kama unipasia kwa namwonyesha, moja iko pembeni pale na nyingine iko kama kati nje ya 18 ile, au Kiingereza na ule Kisebia. Kwa pale kidogo lugha zikawa zinagongana. Huyu anaongea Kiingereza, huyu anaongea Kisebia. Unajua Visebia tunajuaga sisi wachache. Bwana mzungu katika mkataba wao walioandikishana alitaka ndege ndogo ya kutembelea iwe ndege yake kama binafsi, na kweli nawashukuru sana viongozi wangu walikubaliana naye. Ndege ilikuwa iko njiani inakuja kwa ajili yake yeye mwenyewe binafsi. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 10 ndo akabidhiwe ile ndege. Sasa mwezi wa 10 bado, yeye kaanza haraka haraka akiangalia kule Zanzibar, maskini Mungu utalii wa kule kule wazungu wamejaa. Yeye akizubaa shauri lake, kuna mzungu mwingine anakuja atakuja kukava ndege. Mimi sina wasiwasi na wote na viongozi wangu nawaamini mno. Tangu amekuja Yero Masai Putin Sadio Kanouté, ni mara moja tu nimuone mimi amecheka. Tena alicheka kweli kweli, ndio mimi mara kwanza naona meno yake baada ya goli la mzungu.
Simba Ulaya, wewe ulikuwepo Zanzibar, mechi ya Simba na Malindi na tafulani iliyotokea, sisi wengine tulikuwa hatuko Zanzibar, hatujui nini kilichotokea. Wewe ulikuwepo uwanjani pale, na wewe kama shabiki wa Simba kindakindaki wa ndani kabisa, unajua vingi. Hivi nini kilitokea kati ya Dejan na Augustine Okrah pale?
Pale sana sana sisi tulikuwepo VIP huko. Ukiangalia japo tulikuwa kwa mbali, Dejan alikuwa wakati wanatolewa alikuwa anaonyesha ishara ya kumuonyesha Okrah ambaye mimi nimempa jina la fumigation machine. Mashine ya kuulia wadudu. Okrah, miguu ya chuma. Kwa maana alikuwa akimuelewesha
Ule wadudu kama mende, viwa vijeshi nini?
Okrah fumigation machine. Kwa hiyo alikuwa akimuelewesha kwamba kuna nafasi mbili ilitakiwa kama unipasia kwa namwonyesha, moja iko pembeni pale na nyingine iko kama kati nje ya 18 ile. Yani alikuwa anaonyesha ishara kwamba itakiwa unipasie pale ufanye hivi na hivi na hivi. Sasa yule nafikiri yule unajua anaongea Kisebia na huyu mwingine huyu anaongea Kiigwe nafikiri Igwe nini? Igwe si kana Senegal si nayo Ghana huyu Ghana au Kiingereza na yule Kisebia.
Gana Kiingereza wanaongea.
Kwa pale kidogo lugha zikawa zinagongana. Huyu anaongea Kiingereza, huyu anaongea Kisebia. Unajua Visebia tunajuaga sisi wachache. Lakini sio kila mtu anajua Kisebia.
Nimesoma Cuba.
Ndio maana yake ndio tunajua jua nini. Kwa hiyo walipishana tu pale kidogo. Lengo lao wote lilikuwa ni zuri. Sema walipishana tu Kiswahili na nini. Yule akimwambia pale utakiwa nipasie, akamwambia hai kwa hivi na hivi basi na hivi kidogo. Kwatokea kidogo glass kidogo kama zikagongana, lakini maisha yaliendelea mbele ya safari tukakaa.
Lakini baada ya tukio lile, shinda siku moja ya pili, naona Dejan kaandika kuwa ameachana na Simba kutokana masharti yake ya kimkataba wameshindwa kutimiza. Kwako kwanza umelipokeaje mzungu kuondoka? Maana wewe bwana Simba Ulaya, una siku tulizungumza ukasema alimleta mzungu dhambi zake zote unabeba wewe. Vipi dhambi unamwachia mwenyewe aliyemleta mzungu au unaendelea kuzibeba?
Mzungu ni bonge moja la mchezaji, ni mchezaji mmoja mzuri mzuri mno, anajua na mikimbio ya mpira na mikimbio ya kufuata nafasi, ni bonge moja la striker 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 mno. Target yake mzungu ilikuwa kila mechi lazima ashinde goli 3, goli 2, vitu vya kawaida. Sasa kaona taratibu zile kama magoli hayapati nafasi, anakuwa anaona mwenyewe kama apewi, kumbe mpira ulikuwa unaenda kwenye njia, walikuwa wanapishana tu kidogo. Si unajua ile Clatous Chama ndio alikuwa anamwezea na Chama alikwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa. Sasa katika makubaliano yao na viongozi wetu, nilichokisikia ambacho bado sijakisadiki sawa sawa, nilisikia yule bwana mzungu katika mkataba wao walioandikishana alitaka ndege ndogo ya kutembelea iwe ndege yake kama binafsi, na kweli nawashukuru sana viongozi wangu walikubaliana naye. Ndege ilikuwa iko njiani inakuja kwa ajili yake yeye mwenyewe binafsi.
Aende nayo wapi hiyo ndege?
Yaani kama akitaka kutoka labda kama hivi Zanzibar angekuwa anaondoka naye mwenyewe ndege yake binafsi. Kama tukienda labda Mbeya anaenda ndege yake binafsi, sijui Singida wapi, Mtwara, Lindi kule anaenda na ndege yake binafsi. Viongozi walishakubaliana naye vitu kama hivyo. Sasa yeye mwenyewe tu ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 10 ndo akabidhiwe ile ndege. Sasa mwezi wa 10 bado, yeye kaanza haraka haraka akiangalia kule Zanzibar, maskini Mungu utalii wa kule kule wazungu wamejaa. Akona kila akimwangalia mzungu huko na boti ya kasi hivi na hivi, akiangalia huku wazungu wengine wanaruka na videge vidogo dogo, akaona da, mimi bila kuwapiga pressure hivi watakuwa nipi ndege yangu. Lakini yeye yote kwa yote tuachie viongozi, ndege yake ipo. Yeye akizubaa shauri lake, kuna mzungu mwingine anakuja atakuja kukava ndege. Mimi sina wasiwasi na wote na viongozi wangu nawaamini mno. Viongozi wangu nawaamini mno.
Hawana mbambamba, wako kamili, wako vizuri, wanajiamini. Kwa hiyo sina wasiwasi nao kabisa viongozi. Nawaamini mno viongozi wangu wote.
Simba Ulaya mzungu huyu aliondoka Dejan anatoka Serbia. Je, huyo mzungu uliotuambia mzungu gani mwingine tena?
Ah, mtamuona, subirini dirisha dogo.
Anatoka wapi huyo?
Subirini dirisha dogo hiyo, unajua uwezo ukatoa siri ya kambi kwanza. Hiyo ni siri kubwa mno.
Na huyo masharti yake kataka nini? Maana huyo alitaka ndege, huyo kataka nini? Treni au?
Ah, sijajua, lakini bandika bandua. Atatoka yeye, shauri lake, asifanye masiara. Simba tushakuwa timu moja kubwa mno.
Lakini nyinyi mashabiki wa Simba mlipokeaje Dejan kutangaza kuondoka? Lakini uongozi pia umesema kuwa amekiuka taratibu na watamchukulia sheria, watafuata zile sheria zinavyotakiwa.
Mimi sijalizika yeye kuondoka. Wazungu mimi nawajua, uondokaji wake mimi sijalizika nao. Yeye angetulia, angesikiza viongozi wataamua kitu gani, kwa sababu kule tumekwenda kwenye friend match zile pale mbili. Sasa yeye angesubiria mpaka tutoke kule Zanzibar arudi zake Dar es Salaam ndo haya mengine ayaongee. Sasa yeye kamaliza kule kule mwenyewe anavyojua. Kwa kweli pale mimi sijalizika na yale aliyoyafanya, lakini najua yule ni binadamu na sio malaika, na yeye mwenyewe kwanza anajiamini, ni mchezaji mzuri. Nafikiri viongozi wetu watakachotuambia basi sisi wengine wote tutakisapoti, sababu viongozi wetu sisi tunawaheshimu, tunawakubali, sababu sisi pasi na shaka tulikuwa tumjui mzungu.
Kwa hiyo na dhambi zile ulizosema
Ziko pale pale, ziko pale pale.
unazibeba mwenyewe, unajitwisha.
Mzungu ana baya. We Putin tangu amekuja Hero Masai Putin, Sadio Kanouté, ni mara moja tu nimuone mimi amecheka. Tena alicheka kweli kweli, ndio mimi mara kwanza naona meno yake baada ya goli la mzungu. Sasa kuna ubaya kakaangu hapa. Mzungu mchezaji mmoja mzuri, goli lake zuri.
Mzungu kamchekesha Putin Kanuti.
Putin kacheka, Kanuti acheki, unajua Kanuti acheki. Acheki hata kidogo hapa. Ni raia wa Mali yule, mpaka mimi nashangaa huyu raia wa Mali mbona hana ile, yuko serious namna hii. Ah, Kanuti. Ah, yule achana naye, lakini kachekeshwa na mzungu, kachekeshwa na mzungu, kachekeshwa na mzungu. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Wataka hata kana viongozi wetu tutajua mbele ya safari kuna kitu gani kakaangu.